Amen. Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Amen. Narudia tena, Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kukanyaga katika madhabahu hii
First of all, I thank God for stepping on this altar.
ambayo ni Mungu mwenyewe ameisimika.
That is God who has enabled it.
Huduma yoyote ile ambayo imeanzishwa kinabii ili iweze kuwa confirmed, lazima ipite kwenye msukosuko.
Any ministry that is brought up prophetically, so it is confirmed, it must pass through struggles.
Yesu Kristo alifungua chuo cha nabii Isaya akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa kibali.
Jesus Christ opened a school of Prophet Isaiah and he said, the Spirit of God is upon me because he has anointed me to preach humbleness, the good news, and to announce the year of acceptance.
Ilibidi Yesu ajitambulishe kwa Mafarisayo
He needed Jesus to announce himself to the Pharisees
ya kwamba sijaja kuharibu dini zenu,
that I didn't come to destroy your religions.
sijaja kuharibu Torati ya Musa, bali mimi ninayo mafuta niliyopewa,
I didn't come to destroy the law of Moses, but I have the oil that I'm given.
na mafuta niliyopewa ni haya, ni wahubiri wanyenyekevu na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
And the anointing that I'm given is this: to preach the humble and to announce the year of the Lord that is accepted.
Na anapozungumzia mafuta
When he speaks of the oil,
ana maana ya assignment.
he speaks of the assignment.
Yaani alikuwa anawaeleza wale watu, Bwana amenipaka mafuta mimi.
He was explaining to those people, the Lord has anointed me.
Mimi sijaja kuingilia imani za watu.
I didn't come to enter into anyone's religion.
Bwana amenipaka mafuta na kazi yangu ni 1, 2, 3.
God has anointed me. My work is 1, 2, 3.
Na leo hii Suguye ameitangazia dunia, ametumwa kwa kazi moja tu, kuleta upatanisho.
And today Suguye has announced to the world, he is sent for one work, to bring reconciliation.
Mungu anapotoa huduma anampa kila mmoja kitu cha kufanya.
When God gives ministries, he gives each one something to do.
Ndio maana Yeremia atabaki kuwa kama Yeremia, Eliya atabaki kuwa kama Eliya, Musa atabaki kuwa kama Musa, na Samson kama Samson.
That's why Jeremiah was left to be Jeremiah. Nehemiah was left to be Nehemiah. Moses was left to be Moses. And Samson was left to be Samson.
Wote ni watumishi wa Mungu, lakini walipewa majukumu ya aina tofauti.
All of them are servants of God. But they were given responsibilities that are different.
Na hicho ndio kitu ambacho Watanzania wameshindwa kuelewa, ya kwamba kila mtu aliyeitwa kuna majukumu aliyopewa.
And that is something that Tanzanians fail to understand. That each one that is called, there is responsibility that is given.
Kuna majukumu aliyopewa.
There is responsibility that is given.
Elisha alipewa majukumu yake tofauti kabisa na Ayubu.
Elisha was given his responsibility differently from Job.
Ayubu alikuwa na majukumu yake, Daniel alikuwa na majukumu yake, Isaya alikuwa na majukumu yake.
Job had his responsibilities. Daniel had his responsibilities. Isaiah had his responsibilities.
Na cha kushangaza, Isaya pamoja na nabii mkuu,
And what to amaze, Isaiah with the great prophet,
lakini hakuponya mgonjwa hata mmoja,
but he didn't heal even one diseased one.
ila alisimamia majukumu aliyonayo.
But he stood on the responsibilities he had.
Hakutaka kumwambia Yeremia wafanane naye.
He didn't want to tell Jeremiah to be like him.
Yeremia alikuwa ni nabii wa machozi, na hata akiona makosa ye kazi yake ni kulia.
Jeremiah was a prophet of tears. And even if he saw wrong, his work was to cry.
Lakini Eliya Mtishbi akiona makosa, moto ukulambe.
But Elijah, when he saw the wrongness, the fire should consume you.
Eliya akikutana na mchawi lazima kuchinja.
Elijah, when he met a witch, he must slaughter him.
Akikutana na mwovu yoyote ni kuchinja.
When he met any evil one, is to slaughter.
Lakini Daniel alikaa pamoja na waganga na wachawi na akawaongoza bila kuwachinja.
But Daniel, he stayed with the sorcerers and the witches, and he led them without slaughtering them.
Chini ya utawala wa Nebukadreza kulikuwa na waganga, kulikuwa na wachawi, kulikuwa na wanajimu, wataalamu wa nyota.
Under the leadership of Nebuchadnezzar, there were sorcerers, there were witches, there were astrologers.
Wote hawakuweza kuifikia akili ya Daniel.
All of them could not reach the mind of Daniel.
Mungu akamuinua Daniel juu na wote akawaongoza, alafu akawalinda, hakuwachinja.
God lifted up Daniel, and all of them he led them. And he secured them. He didn't slaughter them.
Huyo ni nani? Ni Daniel.
Who is that?
Ndio maana napenda kuzungumza katika watumishi wote walio kwenye huduma tano.
That's why I'm going to speak of all the servants in the 5 ministries.
Kama hujajua Mungu amekuitia nini, nyamaza kimya.
If you've not known what God has called you for, just keep quiet.
Acha walioitwa Wafanye makusudi yao yalivyo.
Let those who are called to do their responsibilities as it is.
Wewe kama hujui umeitwa kufanya nini, nyamaza kimya.
If you don't know, what are you called for? Just keep quiet.
Ninaliona wingu la Bwana linashuka.
I see a cloud of people coming down.
Ninaona Bwana akiinua mitume na manabii.
I see the Lord lifting up apostles and prophets.
Tatizo kubwa ambalo linalosumbua dunia leo, tatizo kubwa linalosumbua dunia leo ni makanisa ya asili ambayo yalianzishwa na watu kutoka nje, yanapambana na makanisa ambayo Mungu amewainua wazawa.
The great problem that disturbs the world today. The great problem that disturbs the world today, it is the churches of origin that were found by people out there that comes with the churches that God has lifted their origins.
Watu wenye uchungu na nchi yao, watu wanataka kuona mapepo yakiondoka, wanataka kuona kansa zikipona, wanataka kuiona amani katika nchi.
People with bitterness of their nation. People want to see demons leave. They want to see cancer be healed. They want to see peace in the nation.
Watu ambao wana mzigo na nchi yao, wamewiwa kama Nehemia, wanataka kuona Watanzania wakifunguliwa.
People who have a luggage with their nation. They are filled with Nehemiah. They want to see Tanzanians being delivered.
Wamebanwa.
They are bound.
Acha Eliya abaki kuwa Eliya, acha Yusufu abaki kuwa Yusufu, na Daniel abaki kuwa Daniel.
Let God Elijah to be Elijah. Let Joseph be Joseph. And Daniel to be Daniel.
Mungu hawezi kuiumba nchi kama Tanzania alafu aipe baraka zaidi ya watu 50,000, asitokee mtu wa kutoa majibu ya kansa, asipatikane mtu wa kutoa majibu ya mateso ya watu.
God cannot create a nation like Tanzania and give a blessing more than 50,000 people. Not to happen one person to give an answer corona. Not to be found a person to give an answer for.
Umefika wakati.
The time has arrived.
Sikiliza nikwambie,
Let me tell you,
kama Maboya leo
as Maboya today preaches like someone, walks like someone, prays like someone, there's no reason of Maboya being there.
atahubiri kama fulani, atatembea kama fulani, ataomba kama fulani, hakuna sababu ya Maboya kuwapo. Ile ni fujo.
That is stubbornness.
Sema amina.
Say amen.
Suguye atabaki kama Suguye na Maboya atabaki kama Maboya.
Suguye will remain to be Suguye, and Maboya will remain to be Maboya.
Kwa maana kama Suguye atahubiri kama mimi, hakuna sababu ya Suguye kuwepo.
If Suguye would prophesy like me, there's no reason of Suguye being there.
Ile ni fujo. Sema amina.
That is trouble.
Kama Suguye anataka kuwepo, lazima awe na vision, awe na maono ambayo ni unique.
Say amen. If Suguye wants to be there, he must have a vision. He must have vision that is unique.
Tunataka kusikia kanisa la Tanzania limefika kwenye level ya kufufua maiti.
We want to hear the Church of Tanzania has reached the level of resurrecting the dead.
Tunataka kusikia kanisa la Tanzania vilema wanakimbia bila kuombewa.
We want to hear the Church of Tanzania. The crippled are walking without being prayed for.
Tunataka kusikia kanisa la Tanzania vipofu wanaona bila kuulizwa.
We want to hear the Church of Tanzania. The blind being seen without being asked.
Tunahitaji neema hiyo.
We need that grace.
Na ninamshukuru Mungu wetu, ametupa rais mwenye hekima, rais ambaye anaona mbali.
I thank our God. He's given us a president with wisdom. A president who sees further.
Sema amina.
Say amen.
Rais ambaye anamwamini Mungu.
The president that believes God.
Hebu mpe Bwana makofi, glory.
Clap hands to the Lord for that.
Mpe Bwana makofi. Mtu ambaye hawezi kudanganywa, anajisimamia maamuzi yake yeye.
A person who cannot be seen. He stands for his own decisions.
Huwezi ukamweleza mambo ya uongo kwa sababu anajua anawaongoza mamilioni ya Watanzania.
You cannot explain lies to him because he knows. He's leading millions of Tanzanians.
Mpe Bwana makofi, glory.
Give claps to the Lord.
Kinachotakiwa kwako, shika amri 10 ukaishi.
What is needed to you? Hold on to the 10 Commandments and you live.
Hilo ni eneo lazima tuelewane. Kushika amri ngapi?
To hold on,
Unatakiwa kushika amri 10 na kuishi.
you're supposed to hold on to the 10 Commandments and you live.
Lakini jinsi ya utendaji Mungu amemwita vyake.
But in action, God has put,
Mheshimu Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote.
respect the Lord your God with all your heart, your strength, and your mind.
Usiue, usizini, usimtamani mke wa jirani yako wala ng'ombe wake.
Do not murder. Do not commit do not desire your other.
Shika amri 10.
Hold on to the 10 Commandments.
Huku kwingine kila mmoja anayo maono.
This other side, each one has visions.
Acha Daniel abaki kuwa kama nani?
Let Daniel be Daniel.
Daniel. Musa awe kama nani? Musa.
Moses to be Moses.
Jeremia kama nani? Jeremia.
Jeremiah to be Jeremiah.
Hatuwezi kufanana.
We cannot be the same.
Nchi hii ya Tanzania hatuko walokole peke yake.
The nation of Tanzania, who are not only Christians, the people with religion and the people without religion.
Kuna watu wenye dini na kuna watu wasio na dini, na waganga wa kienyeji wako wengi sana, na ni mitume tu na manabii wanaweza kuwaongoza sala ya toba waganga na wachawi.
And there are a lot of witch doctors and apostles and prophets. They can lead repentance to the witch doctors and sorcerers.
Watu wanajisahau.
People forget themselves.
Sasa nitaka kuzungumza na Apostle, nani, Prophet Nicholas. Kazi ya Mungu ya aina yoyote ile.
Jesus was hanged on most.
Akaambia muulizeni Yohana Mbatizaji, alieleza habari zangu mimi.
And he said, ask John the Baptist of my news.
Ndio maana Suguye anasema muulizeni mzee huyu.
And Suguye says, ask this old man.
Paulo alipobanwa, alibanwa, akageuka.
When Paul was held, he turned.
Akasema muulizeni Kornelio, kwa sababu nilikuwa chini ya baraza la Mafarisayo.
I was under the leadership of Pharisees.
Lazima uwe na kitu kinaitwa reference.
You must have something called reference.
Na kinachomlinda mtu ni reference.
What secures someone is reference.
Sio mtu anatokea tu kama uyoga sehemu.
Not one that appears as a mushroom somewhere.
Ndio maana hata kama pengine Suguye awe na tatizo na familia yake, sisi hatumfuati Suguye, tunamfuata baba yake wa kiroho.
At times, if Suguye has problems with his family, we don't follow Suguye. We follow his spiritual father.
Sema amen.
Say amen.
Tunamfuata baba wa kiroho.
We follow his spiritual father.
Naambia Suguye, what you are doing is wrong.
Suguye unachofanya sio sawa.
Lakini mimi ninaamini jambo moja, ya kwamba Mungu ameisimamisha kazi hii.
But I believe something, that God has made this work stand.
Na siku zote mkitaka kufanikiwa msiangalie second information.
All days when you prosper, don't look at sector information.
Kaeni na first information.
Stay with the first information.
Mungu anaita na Mungu hawezi akampa kila mtu.
God calls, and he cannot give everyone.
No. Huyu anamtuma vyake.
He sends this one his, like Hosea.
Kama Hosea naye wito alioitwa ulinichanganya akili mimi.
The calling he was given confuses me.
Maana Mungu alimwambia Hosea, nenda ukaoe kahaba.
God told Hosea, go and marry a prostitute.
Nashukuru Mungu ameniepusha kwenye hilo. Nisingeweza. Kwa sababu sisi wengine mama akichelewa kidogo tu maswali mengi, lakini yule alioa prostitute
Some of us, when the woman is late, but this one married a prostitute.
na aliweza kukaa na kahaba, maanake alizaa watoto wanne.
He was able to stay with the prostitute. It means he bare 4 children.
Ina maana kama alipishana miaka mitatu mitatu, miaka 12 amekaa naye bila kulalamika.
It means 3 years of each. 12 years with her without complaining.
Wewe unampiga mke wako, badala alichukua Colgate, badala ukamua kwa nyuma amekamua kwa mbele.
You are hitting your wife.
Ugomvi unatokea hapo. Lakini ulikuwa ni wito wa Hosea.
It was the calling of Hosea.
Mimi siwezi nikauiga hata dakika moja.
I cannot copy it even once.
Wa Yeremia ndio siuwezi kabisa.
Of Jeremiah, I can't completely.
Maana Mungu alimwambia usioe.
God told him, don't marry.
Na wakati yeye alikuwa ni rijali kabisa, lakini Mungu alimwambia usioe.
While he was well, and he told him, don't marry.
Jamani, mambo ya wito tuyaheshimu, sema amina.
Let us respect the calling.
Msiingie kwenye mambo ya mitandao.
Don't get into the internet.
Yeremia alikuwa ni rijali kabisa, akamwambia Bwana nataka kufanya kazi yangu lakini usioe.
Jeremiah was fit, but he was told not to marry.
Jamaa akawa anaendelea ndio akoa.
He continued and he didn't marry.
Na huyo ni afadhali, alikuwa rijali
It is better that he was fit
na akajisimamia mwenyewe kwa kumfuata Mungu.
and he stood himself by following God.
Lakini kimwambia Shadrach, Meshach, Abednego na Elia,
But Shadrach, Meshach, Abednego, and Elijah,
wao walihasiwa, walikuwa matoashi. Lakini pamoja na kuhasiwa bado hawakumwacha Mungu. Walisimama na Mungu na wakawa waaminifu mbele za Mungu.
they stood with God and they were faithful before God.
Ndio maana huwezi ukasikia habari za wake zao.
That's what we hear of their wives.
Yesu ndo akaja akamaliza kabisa.
Jesus came and concluded it.
Akasema wengine ni matoashi tangu kuzaliwa, wengine wamefanywa na wanadamu kuwa matoashi, lakini wengine sio matoashi, lakini kwa ajili ya Mungu wamejifanya matoashi, akijitaja yeye jinsi alivyo.
He says others were born before they were born. But for God,
Kila mtu ana wito wake.
everybody has his calling.
Kila mtu ana wito wake.
Everybody has his calling.
Na tusipolielewa hilo tutashindwa.
If we don't understand that, we will fail.
Na mimi nakueleza wazi, watu watakaotoa majibu kwa watu
I'm explaining openly. When people give answers to people,
ni hawa watu walioitwa kwenye maji.